Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Mange Kimambi pamoja na Zamaradi Mketema. Mange Kimambi bwana amezidi kumshambulia sana Zamaradi kuhusiana na issue ya ile ambayo alisema siku ya jana Mange Kimambi kwamba Zamaradi kadhulumu mtoto wa Ruge urithi wake, ambapo kuna nyumba imeuzwa ya Ruge Mutahaba marehemu, imeuzwa bilioni 2. Sasa kwenye mgawanyo wa urithi mtoto wa Ruge Mutahaba ambaye anaitwa Cloud alikuwepo kwenye urithi wa hiyo nyumba baada ya kuwa imeuzwa, lakini cha ajabu ni kwamba lile jina bwana likatolewa, yani yule mtoto akatolewa kwenye document na Zamaradi akadai kwamba sio mtoto wa Ruge, kitu ambacho Mange Kimambi bwana amekisimamia kidedea kweli kweli, akidai kwamba mbona wakati nyumba inatafutiwa mteja, nyumba inauzwa, inaingizwa sokoni, jina la mtoto lilikuwepo, mpaka nyumba inauzwa jina la mtoto lilikuwepo, lakini baada ya nyumba kuuzwa Zamaradi ameenda kufuta jina la yule mtoto. Mama wa mtoto baada ya kuwa amefungua mashtaka kwamba Zamaradi bwana akamfuta mtoto wake kwenye mirathi, Zamaradi akamshtaki, akaenda kufungua kesi akidai kwamba yule mtoto sio wa Ruge. Sasa hapa Mange Kimambi ameposti, hii ni page ya The Highest Fever in Town. Kuna picha hapa sasa kutoka kwenye hii page ilipo, yani picha huyo mtoto wa Ruge. Alafu wakaandika kwamba Ruge akalia kweli kweli, akasema jamani, Ruge nenda kwa amani mshikaji wangu, Cloud atabaki kwenye mikono salama. Sasa huyu ni dogo, hii ilikuwa ni 2019. Mange Kimambi ameposti sasa kwamba huyu ndo Cloud ambaye watu ambaye Zamaradi Mketema mdhulumu mirathi, ambako Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba huyu ndio mtoto ambaye Zamaradi Mketema amepambana mahakamani kuwa sio mtoto kwamba huyu ndo mtoto ambaye Zamaradi Mketema anapambana mahakamani kuwa sio mtoto wa Ruge, ili akimbia na milioni 300 zake. So mgao wa huyu dogo ni milioni 300 pesa za Kitanzania. Anasema kwamba hii picha ni ya mwaka 2019, nao ni mtoto mkubwa, kawa mkubwa. Anasema huyu mtoto maana yake alikuwa msanii wa, kwamba huyu mtoto mama yake alikuwa msanii wa THT. Alipelekwa pale THT akiwa mdogo tu, na ndio kutembea na Ruge mpaka wakazaa naye. Kwenye msiba mama wa huyu mtoto alikuwepo na mwanaye, na Zama alikuwa anajua fika, na ndio maana kwenye ile contract ya kuuza nyumba walimwambatanisha, ila baadaye ndo tamaa zikamuingia Zamaradi, akaamua kumchinjilia mbali huyo mtoto, na bila haya yeye anaenda mahakamani na kudai kuwa eti sio mtoto wa Ruge. Anasema labda sababu he is cute, anaona hafai kuwa wa Ruge, ila Zamaradi da, Mungu anakuona. Mume wake anagombea ubunge, anasema kwamba hela ndo zimeenda kufanyiwa kampeni. Alafu nikuulize wewe, unachagua watoto wa kupata urithi wewe kama nani? Wewe si msimamizi wa mirathi, wewe sio mke, wewe you are nothing. Anasema but a baby mama kama hao wengine. Unapata wapi nguvu ya kuchagua watoto wa kurithi? Who are you? Kwa wale ambao hamjaelewa huu mchezo ni hivi, Zamaradi alicheza dili na yule Mwachi wakabypass illegally mirathi ya Ruge iliyopo mahakamani, wakaenda ardhi wakahonga, wakapewa hati mpya yenye majina ya watoto wao, then wakauza ile nyumba ya bilioni 2 juu kwa juu bila msimamizi wa mirathi wala mahakama kujua kuwa Zamaradi kauza ile nyumba na anagawa pesa kwa ambao yeye anaona ndio wanastahili. Yaani aliona ile process ya mahakamani inachelewa na yeye ikabidi kwamba na yeye inabidi akalipe school fees, fedha, ndo ikabidi apige dili juu kwa juu, na huyo Cloud akatolewa. So hivyo ndivyo ambavyo Mange Kimambi bwana akaweza kuelezea.
Huyu akaja akasema ogopa sana mtu mwenye meno yamepangiliana kama vitenzi vishirikishi na vitenzi viwakilishi. Kwamba wanaonaga wao ndo wapo sawa kwenye kila kitu. Anasema sasa yatima wa watu ni wa kudhulumiwa kweli. Alafu ni HB hatari. Sasa huyo mtoto ndo Ruge mwenyewe sasa, mtoto babake mtupu. Wampe pesa yake bwana huyo mtoto. Eti sababu he is cute ila mange bwana. Kwa hiyo wengine ni madungaembe. Nimecheka sana. Matatizo anasema kwamba matatizo la kuzaa mtoto na mama, kwamba matatizo la kuzaa kila mtoto na mama yake ndo kama haya. Huyu akaja akasema kwamba twendele tukamshambulia Zamaradi kwenye comment. Kwamba huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo watoto wake waongee Kiingereza alafu mwingine aongee Kimatumbi kweli? Mbona kafanana na Shubi? Anasema kwamba vijitu vyembamba bwana. Huyu akaja akasema kwamba mimi si nili waambiaga Zamaradi ni Muhutu lakini mnabisha. Huyu akaja akasema pia kwamba tunatoana roho ya Rabi kisa pesa. Jamani, Ruge mtupu huyu mtoto dada atakuja kufa vibaya. Yakaja akasema kwamba hapa familia ya Ruge inabidi ingilia kati. Huyo asiwapande kichwani. Anasema kwamba lidada lile bwana na meno yake. Yakasema pia kwamba ila yule mdogo wake Zama, kama mnakumbuka, aliandika mpaka kwenye karatasi akasoma, aliandika mpaka kwenye karatasi akasoma, alieleza kuhusu Zama kwamba alieleza kuhusu Zama, wengi mlimuona kichaa na mlimuona muongo, lakini ni swala la muda tu, ipo siku Mungu atamfunua. Dhuluma ni kitu kibaya sana. Okay. Huyu akaja sasa kwamba huyo mtoto bwana akiwekewa vinywele mcharuko ni juju kabisa. Na maana gani huyo? Huyu akaja akasema kwamba baba yake mwenyewe aliamua kumuita Cloud, jina la TV, alafu yeye anabisha. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona wamefanana sana na wa kwake jamani.